Majina naitwa Ahmed Wako Happy, Secretary General ya Jima, at the same time member of Governing Council, Borana Council of Elders. Mimi hapa nimekuja hapa kusema machache tu, na hii mambo inahusu wale watu wameenda kwa huko inaitwa Wamunyoro. Sisi kuna wengine walisema Borana Council of Elders imeenda Wamunyoro. Nataka kuhakikisha hapa na kuput it clear kabisa, Waborana hawako tayari kwenda kwa Wamunyoro. Tuko wapi? Ya pili, wale watu walienda huko kwa Wamunyoro, all of them they are political rejects. Ni wale watu wameshindwa na kazi ile wamepatiwa, na wote walikuwa wamepatiwa kazi na Gavana Guyo two term, na wamepatiwa na Gavana Guyo, wameshindwa kazi. Wale wameshindwa na kazi yao ndio wameenda kwa yule mtu aliyeshindwa na kazi yake. Gavana Guyo, wale waliopatia kazi, naweza kuwaeleza moja moja, wale wako huko ndani wameshindwa na kazi yao. Wakishindwa na kazi yao, mbona wanalaumu watu? Mbona wanalaumu watu? Hiyo ni mambo yao pekee na biashara yao. Hapo ndio sasa wanatafuta biashara. Na yule mtu alienda kwao Wamunyoro, Rigathi Gachagua, si mnajua ameshindwa na kazi yake? Ameshindwa, second in command. Mtu ameshindwa na kazi yake, wale wamefuata naye ni wale wameshindwa na kazi yao. Sisi tunaona ni porojo tu hao wanaendesha, na tunasema usiku na mchana tutam, usiku na mchana, hatuogopi chochote, na rais ni president wa Kenya. Hakuna mtu yoyote anaweza kuzuia President of Republic of Kenya kukuja Isiolo. Sisi watu wa Isiolo naye 98% tulikuwa tumechagua nani? Tumechagua Ruto, na tunasema sasa tuta bila kuogopa, tunapatia yeye ruhusa, yani bila kuomba mtu yoyote, bila wasiwasi yote, akuje hapa Isiolo. President akuje Isiolo, nobody can stop him. Ya tatu, walikuwa wamezungumza mambo ya security. Sisi hapa wale wa viongozi wetu wale wanasimamia security kuanzia county commissioner mpaka chini, tunawaamini na walikuwa wamefanya kazi mzuri safi. Hawa wamesema kuna ng'ombe inaibiwa, magari ya jeshi inabeba, sijui nini, alikuwa anafanya biashara governor, tunataka wadhibitishe hawa.
Mimi ni Valentine Nyagothie, ni kiongozi ndani ya hii county, nasimamia jamii ya Wakikuyu. Muhimu sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye umetoka kwa jamii yangu kuheshimu viongozi. Na tunakuomba kama wewe kiongozi uombe msamaha Gavana Guyo. Manake yeye ni kiongozi kama wewe. Wewe ulikashifiwa na tukasimama na wewe. Sisi tunasimama na Guyo. Kama wewe utakuwa unadhalilisha viongozi, utaheshimiwa aje katika taifa la Kenya? Tunaomba umuombe mheshimiwa wetu msamaha kwa kuongea maneno ambayo hayajathibitishwa, kumchafulia jina. Na kama sisi wananchi, manake wakati tunaongea, tunaangalia the presidential election, tunaangalia viongozi wote wa Kenya. Hakuna mwananchi ambaye atafuata kiongozi ambaye anatukana na kuonea na kuongea vibaya juu ya viongozi wengine. Sisi kama kina mama hatutakubali.
Majina mimi naitwa Stephen Edu. Mimi ndio chairman ya Waturkana community. Tumekuja hapa leo kwa kushukuru Mwenyezi Mungu na kutuleta pamoja. Tumekuja hapa kama watu wa Isiolo. Hawa ni wananchi wa Isiolo, sura zote tumeitana katika kila jamii ambayo inaishi Isiolo. Tumeitana hapa kukanusha mambo ya juzi wenzetu. It's a very painful ambayo kusema wengine walisema ati president wetu ya Republic of Kenya ambayo ndio anatuongoza, wakasema kwamba na kuna wizi mingi sana ya ng'ombe kweli inaendelea saidi ya Meru, Isiolo, Samburu, watu wetu tumepoteza watu wengi. Alafu mtu ana explain kabisa anasema ati president na Murkomen na governor hii county Ndio anaiba hiyo ng'ombe kwa kuweka kwa malori ya jeshi. Tumekanisha hiyo kitu kama wana Isiolo. Hii ndio sura ya Isiolo. Unasema aje rais ya Republic of Kenya ati ameiba ng'ombe? Unasema aje governor ya Isiolo County, especially mtoto Mturukana, hajawahi kuwa kwa ofisi tangu previous government ilikuwa. Saa hizi wako kwa ofisi kama watu wengine. Meru ako kwa ofisi kama watu wengine. Msomali ako kwa ofisi kama watu wengine. Mkikuyu ako kwa ofisi kama watu wengine. Jamii ya Isiolo wote ameibalance equally. Na amejaribu kuminimize mambo ya insecurity juu na chini. Kumbe kuna mtu kabisa anajua ng'ombe inaibiwa, inawekwa kwa lori na inapelekwa mpaka Athi River. Naomba serikali ya Kenya kwa mtu kama huyo ambaye anajua kabisa ng'ombe yetu na inaibiwa kweli na kweli kabisa, na anajua mpaka mahali magari ambayo inabeba na anajua mpaka inapelekwa KMC. Tunaomba serikali hiyo mtu aitwe aende aonyeshane, kwa sababu tumepoteza ng'ombe mingi na maisha ya watu wengi kwa hiyo njia, na sisi hatujui, sisi tunatafuta, sisi tunang'ang'ana wana Isiolo.
Kwa jina maarufu najulikana kama Mzee Omar Gabra, ambaye nawakilisha moja ya jamii katika Isiolo, na mimi ni organizing secretary ya hiyo jamii. At the same time bado mimi ni peace ambassador. Mengi yamesemwa na mimi nitasema yangu, lakini lengo na shabaha yetu yote ni moja. Lengo na shabaha bado ni two term. Lengo na shabaha nitaongea Pacific on a point. Yale ambayo ningetaka kuongelea sana juu yake na ningetaka iangazike vizuri sana na ieleweke na ionekane vile inatakikana kuonekana. Yangu mimi nitaongea kuhusu mambo ya threat ya President of the Republic of Kenya. Threat ya President of the Republic of Kenya, threat ya governor ambaye tulimchagua na kura nyingi sana katika Isiolo County, ambaye ni president ya Isiolo County, county number 011. Hii ndio mambo nitaangazia na nitaongea juu yake, kwa sababu kuna wale ambaye walijitolea mbele ya serikali isiyokuweko ya mtu anaitwa Wamunyoro. Walienda kwake, labda walienda kujisilimisha, labda walienda kusurrender, labda walienda kutafuta kitu kidogo, ile inaitwa ya mfuko. Ningetaka kusema hivi, waliosema ya kwamba governor wa Isiolo County ni mwizi, waliosema rais ya taifa ni mwizi, na waliosema waziri wa usalama ni mwizi, waliosema wameshirikiana na wanabiashara ya ile inaitwa nini? Hash, wameshirikiana na Mheshimiwa Duale, wameshirikiana na waziri wa usalama. Hiyo watu ni waongo na ni waongo na waongo. Kwa hivyo sisi tungali bado kwa serikali ya kuna shirika ambaye inaangalia mambo ya
Naitwa Joyce, tafadhali wale wanazungumza please. Kwa majina ninaitwa Joyce Nairesiai, Chair Samburu Elders Council katika Alternative Justice System ama njia ya court. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya watu wa Isiolo kuwa mahali hapa, tumekusanyika pamoja kwa sababu ya mambo ambayo tuliona katika vyombo vya habari. Tunaona kwamba kuna wenzetu walitoka Isiolo wakaenda Karatina kuzungumza maneno ya Isiolo Karatina. Kidogo inatuwaka uchungu kama watu wa Isiolo kwa sababu sisi watu wa Isiolo tumewahi pitia changamoto mwaka wa 2007. Hakuna mtu wa Isiolo anaambiwa mambo ya vita, mambo ya kukwaruzana na mambo ya kutoelewana. Tunaielewa vizuri sana mpaka katika nchi tukawekwa kwa hotspot. Na sasa watu wa Isiolo hatuwezi kukubali hata siku moja kutoka katika serikali ambayo iko. Tunasema tu sisi tuko na imani na serikali ya William Samoei Ruto.